Al-Awtar. Katika mlango wa saum ameweka mlango anasema abwabu ma yubtilu sauma wa ma yukrahu wa ma yustahabbu. Kisha akasema babu ma jaa fil hijama. Hadithi zilizomo humu ndizo zilizopelekea tuisome kwa sababu zina mafungamano na yale ambayo tuliacha kwenye darsa ya jana. Anasema rahmatullahi alayhi, عن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفطر الحاجم والمحجوم. رواه أحمد والترمذي ولأحمد وأبي داود وابن ماجه من حديث ثوبان وحديث شداد بن أوس مثله رضي الله عنهم. ولأحمد وابن ماجه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه مثله. ولأحمد من حديث عائشة رضي الله عنها وحديث أسامة بن زيد رضي الله عنهما مثله. ثم قال: وعن ثوبان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى على رجل يحتجم في رمضان فقال: أفطر الحاجم والمحجوم. وعن الحسن عن معقل بن سنان الأشجعي أنه قال رضي الله عنه أنه قال: مر علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أحتجم في 18 ليلة خلت من شهر رمضان، فقال: أفطر الحاجم والمحجوم. رواهما أحمد، وهما دليل على أن من فعل ما يفطر جاهلا يفسد صومه بخلاف الناس. قال أحمد: أصح حديث في هذا الباب حديث رافع بن خديج. وقال ابن المديني: أصح شيء في هذا الباب حديث ثوبان وشداد بن أوس رضي الله عنهم. Hadithi ya kwanza ya Rafi bin Khadij anaelezea kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, aftara alhajim walmahjum, amefungua mwenye kupiga chuku na mwenye kupigwa chuku, kuumika, kufanya hijama, yule anayemfanya hijama mwenzake na yule anayefanyiwa hijama. Waswahili huita chuku. Sasa sijajua wengine waitaje, na pia kunaitwa kuumika, waitaje? Lakini pengine naweza nikasema ikawa hamuelewi. Hijama, nikisema kupiga chuku unaelewa? Haya basi, hijama lugha mashuhuri kwa tulabu ilm, lakini Waswahili wanasema kupiga chuku. Sasa hadithi ya kwanza inasema amefungua yule anayepiga chuku, yule ambaye kazi yake kufanya hivyo, na yule mwenye kufanyiwa. Hadithi nyingine ni hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ata ala rajulin yahtajimu fi Ramadhana, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpitia mtu mmoja anayefanya hijama katika mwezi wa Ramadhani, faqala aftara alhajimu walmahjumu. Hii ni hadithi ameipokea Abu Daud na Ibn Majah, na hadithi ya Al-Hasan kutoka kwa Maqil ibn Sinan al-Ashja'i radhiyallahu anhu amesema, marra alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ana ahtajimu, alinipitia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa mimi nafanya hijama, fi 18 laila khalat min shahri Ramadhana, katika tarehe 18 au siku ya 18 au katika usiku wa 18 katika masiku yaliyopita katika mwezi wa Ramadhani. Au khalat zilizopita, kwa maana tayari siku 18 katika mwezi wa Ramadhani. Faqal aftara alhajim walmahjum, amefungua Mwenye kufanya hijama na yule mwenye kufanyiwa hijama. Rawahuma Ahmadu, hizo hadithi mbili amezipokea Imam Ahmad. Wahuma dalilun ala anna man fa'ala ma yuftiru jahila, na hizo hadithi mbili ni dalili ya kwamba atakayefanya kile chenye kufunguza hali ya kuwa ni jahil, yafsudu sawmuhu, itafisidika, itaharibika saumu yake. Mtu hajui kwamba kula katika mchana wa Ramadhani ni mubtilun lisawmi, saumu yake itabatilika, amefanya hivyo jahilan. Anasema bikhilafi nnasi, kinyume na yule aliyesahau, atakayefanya amali hiyo au atakayefanya muftirat, mmoja katika venye kufunguza katika mchana wa Ramadhani kwa kusahau, amepewa udhuru. Haya ni maelezo ya Al-Imamu Al-Majd Ibn Taymiyyah. Nitaendelea kusoma baadhi ya hadithi. Pia akataja hadithi ya Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa muhrim wahtajama wa huwa saim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya hijama na hali ya kuwa amehirimia, na amefanya hijama vile vile na hali ya kuwa amefunga. Lakini hadithi imefanywa damji. Baadhi ya wanachuoni wanasema kumeingizwa baadhi ya alfadhi katika baadhi ya hadithi. وعن ثابت البناني أنه قال لأنس بن مالك أكنتم تكرهون الحجامة للصائم على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال لا، إلا من أجل الضعف. رواه البخاري. ثابت بن أسلم البناني رحمه الله تعالى anasema alimuuliza Anas bin Malik radhiallahu anhu, hivi mlikuwa mnachukia kufanya hijama kwa mwenye kufunga katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama? Akasema hapana, isipokuwa ni kwa ajili ya udhaifu tu. Mtu akifanya hijama damu kwa sababu iliyotoka ni nyingi, atapata dhaifu fulani, kwa hiyo hilo ndio ambalo linapelekea lichukizwe hilo. Kadhalika kutoka kwa Abdurrahman bin Abi Layla an baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, hadithi amepokea Abu Daud na Ahmad vile vile, na amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Anasema naha an-nabii sallallahu alayhi wasallam anil wisal, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuunga saumu, alwisal fi as-sawmi, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuunga katika kufunga, ukafunga siku mbili mfululizo. Walhijamati, na amekataza vile vile hijama lisaimi, kwa mwenye kufunga, ibqaan ala ashabihi walam yuharrimhuma, asema kwa ajili ibqaan ala ashabihi, neno hili ni mutaalliqu biqawlihi naha, amekataza kwa ajili ya kuwabakishia masahaba zake, yani nguvu, sio? Na hakuharamisha mambo hayo mawili, hakuharamisha wisal wala hakuharamisha hijama. Mwisho tumalizia na hadithi ya Anas bin Malik, alafu tufuate maelezo sasa. Anasema awwalu ma kurihat alhijamatu lisaimi, mwanzo wa kukirihishwa ilipokuwa imechukizwa hijama kwa mwenye kufunga, anna Jaafar ibn Abi Talib ihtajam wa huwa saim, kwamba Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alifanya hijama na hali ya kuwa amefunga. Famarra bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama faqal, akampitia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aftara hadhani, wamefungua hawa wawili. Thumma rakhasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'du fi al-hijamati lis-saimi, kisha akaruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo kufanya hijama kwa mwenye kufunga. Wakana Anas yahtajimu wa huwa saimu, na alikuwa Anas anafanya hijama na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufunga. Rawahu ad-Daraqutni wa qala kulluhum thiqatun wala a'lamu lahu illa. Amesema ad-Daraqutni wote hawa wapokezi wake ni thiqat na wala sijui kwenye hadithi hiyo illa yoyote. Hadithi kadhalika amepokea al-Baihaqi Na al-Imam Ash-Shawkani akataja kauli nyingi za wanawachuoni kuhusiana na illa ya hadithi hii, akazitaja kauli nyingi tu, lakini pia akasema waqad istadalla al-jumhur bil ahadith al-madhkura, wametoa dalili jumhur kupitia hadithi zilizotajwa ala anna al-hijamata la tuftiru, kwamba hijama haifunguzi. Walakinna hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma la yasluhu linaskhi al-ahadith as-sabiqa, lakini ile hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma haisilihi kuwa ni yenye kufuta hadithi zilizotangulia. Ama awalan faliannahu lam ya'lam ta'akhurahu lima arafta, lam ya'lam ta'akhurahu lima arafta min adam intihadhi tilka ziyada an qawluhu fi hajjati alwadaa, mpaka mwisho wa maelezo yake haya. Kisha akataja mlango iktihali, kutia wanja katika mchana wa Ramadhani. Sasa tunataka kujua, je, kufanya hijama kadhalika kutoa damu katika mchana wa Ramadhani, mtu amefunga, kadhalika kudunga sindano, kadhalika tahlilu dam, kuna kudunga sindano na kuna kutolewa damu na kuna kutiwa damu, sio, kuna kutiwa maji, kadhalika kuna kutolewa damu kwa ajili ya vipimo, tahlili. Pengine kapime malaria, kaenda kapigwa miba hapa tap, je, yafunguza? Na ni mambo yapo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuyatazama ili kuangalia saumu zetu. Jana tulitaja suala la istimalu al-ibar allati fi al-warid wal-adal, kutumia sindano katika mishipa na katika misuli. Kauli ambayo iko wazi kwa wanawachuoni kama alivyoeleza Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika fatawa yake, kadhalika hata Sheikh Al-Fauzani katika Al-Mulakhas Al-Fiqhi wanaelezea kwamba sindano zikiwa ni sindano za chakula zitafunguza. Pengine mtu kadungwa sindano, sindano ina chakula ndani, akidungwa sindano ile anapata nguvu. Sasa sindano za kutia nguvu. Kwa hiyo amedungwa sindano pengine ya glucose au chochote kile cha kutia nguvu. Kama ni sindano ya chakula basi itafunguza, na ikiwa sio hivyo hatafungua. Na hiyo ni fatwa imetolewa na Sheikh Abdul Aziz bin Baz wal Allama bin Uthaymeen wal Fawzani rahimallahu amwatahum wa hafidhallahu ahyaahum. Kadhalika hili swala la kwanza limeshaisha, tukazungumzia swala la as-su'ut was-sa'ut. As-su'ut ni mtu kupatwa na hali ya kubanwa, yani mtu kuwa na hali ya kubanwa na pumzi. Sasa akatumia kitu ambacho anakiweka kwenye pua yake, anavuta kupeleka kwenye ubongo ili pumzi iachie. Masaili haya au suala hili limegawanyika kwenye kauli tatu katika madhhabi tatu. Baadhi ya wanawachuoni wanasema akivuta, mfano kuna vidude fulani watu hutembea navyo kwa wenye kambaku au wenye mafua makali, akiwa amebanwa anakia kwenye pua yake, anabana, anavuta, alafu baada ya sekunde chache tu kuna intishar, kuna hali fulani iko ya msisimko na pua zinaachia. Sasa wanasema Ash-Shafi'iyya wal-Hanabila, na ndio kauli ambayo imetiwa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhim ajma'in, kwamba ikiwa itafika mpaka kwenye ubongo basi atafungua, atakuwa ameshafungua. Kauli ya pili ni kauli ya Imam Malik rahmatullahi alayhi kwamba hatakuwa amefungua kwa kufanya suut isipokuwa mpaka ikiingia kwenye koo, kaona amevuta Kweli ikaingia akaisikia kwenye koo hapo. Anasema kwamba ikitokea namna hiyo basi atakuwa amefungua, lakini kama haikufika kooni hakufungua. Na hili ndilo ambalo limetiliwa nguvu na Sheikh bin Uthaymeen na Ibn Baz rahmatullahi alayhima, na wao wakaelekeza wakazinasibisha kauli hizi kwamba ndio madhhabu ya Malik na Shafi'i. Na kuna kauli ya tatu kwamba hapana vibaya, imefika kwenye ubongo, imefika kwenye koo, hakuna vibaya, atakuwa hajafungua. Ni kauli ya inaegemezwa kwa Imam Ibn Hazm rahmatullahi alayhi. Lakini ipi yenye nguvu? Kauli yenye nguvu au kauli ambayo iko dhahiri zaidi ni kusema kwamba ikiwa itafika kwenye koo, akaisikia mtu akaihisi kwenye koo dawa ambayo ameivuta, basi itakuwa imefunguza. Na ihtiyatan mtu kuacha vitu hivyo ni kutokana na kuichunga saumu zaidi. Unaweza kufanya subra, la kama waumwa basi fungua tu. Kama waumwa na as-sawm yashuqu alaik, umepewa ruhusa ya kufungua. La kama waweza kufanya subra bila ya kutumia dawa hiyo na saumu si nzito kwako, basi fanya subra. Utafanya hiyo baada al-ghurub. Hii utafanya ihtiyatan, utachukua ahwat. Masala ihtiqani tulizungumza jana, mtu kutumia dawa akaitia katika njia ya haja kubwa kwenye dubur, hii tulizungumza jana, sitalirudia. Kadhalika masala ya al-bakhakh kwa wale wenye maradhi ya rabwa, mtu ana maradhi ya pumu pia tumeyazungumzia haya katika darasa zilizopita. Sasa swala lililobakia ni ile ambayo tumelisomea hadithi zake leo, suala la hijama ambalo linaunganishwa pamoja na suala la hijama, masala ya kutoa damu. Suala la hijama wamekhtalifiana wanawachuoni katika madhhabi kuu mbili, kufanya chuku katika mchana wa Ramadhani. Jumhurul ulama wanaona ya kwamba hijama haifunguzi. Wengi katika wanawachuoni, kama tulivyosoma katika Nailul Awtari maneno ya Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala, wanaona kwamba jumhurul ulama wanaona ya kwamba kufanya hijama hakufunguzi saumu. Huo ndio msimamo wa Imam Malik na Shafi'i na Abu Hanifa, na katika masahaba Ibn Mas'ud, Ibn Umar, Ibn Abbas, Anas bin Malik, Abu Sa'id, Umm Salama, katika tabi'in Sa'id ibn Musayyib, na Urwa ibn Zubair, na Shabi, na An-Nakhai, Ibrahim An-Nakhai rahmatullahi alayhim wa radiyallahu an ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wakatoa ushahidi wa hadithi ihtajama, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa muhrim wahtajama wa huwa saim. Kadhalika hadithi ya Anas bin Malik, ile swali lilouliza Thabit bin Aslam ambayo nimeisoma hadithi hiyo katika Al-Muntaqa, pia wanaifanya kwamba ndiyo hujja. Kadhalika hadithi ya Jaafar bin Abi Talib kwamba alifanya hijama na hali ya kuwa amefunga, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopita akasema aftara hadhani, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaruhusu baada ya hapo. Wao wanatumia hoja hizo, pamoja na kwamba hadithi hii ni dhaifu kwa sababu imepitia kwa njia ya Khalid bin Makhlad al-Qatwani, walahu manakiri kama wanavyosema wanawachuoni wa hadithi. Kauli ya pili ni kwamba atafungua, atakuwa amefungua alifanya hijama na anayefanyiwa hijama, na ni wajibu juu yao kulipa. Imepokea kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na Ata na wengineo katika wanawachuoni, ndio kauli ya wengi katika Shafi'ia, kina Ibn Khuzaima na Ibn Mundhiri na wengineo, na hilo limetiliwa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim Na pia limetiwa nguvu na Ibn Uthaymeen na Sheikh Ibn Baz, wote hao rahmatullahi ala jamii ulamai almuslimin. Baadhi ya wanawachuoni tena hasa Ata anasema si kwamba amefungua tu, anatakiwa alipe kafara, lakini kauli yake imekuwa ni shadh na haina dalili. Tuko pamoja? Kwa hizo ni kauli mbili tofauti, ipi ina nguvu? Wao wakatumia ushahidi wa hadithi inayosema aftara alhajimu walmahjum, amefungua mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa hijama, mwenye kuumika yule. Alafu wakataja kuzijibu hoja zile za wale wenye msimamo wa kwanza. Na moja katika dalili wanasema hadithi hii aftara alhajim walmahjum ni naqil, kwa sababu ile hadithi ya kusema ihtajama Rasul sallallahu alayhi wasallam huwa saim, alifanya hijama Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa amefunga, iko katika asili yake. Na hadithi aftara alhajim walmahjum, amefungua mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa hijama, ile inatutoa katika asli. Na wanasema katika misingi ilivyo ni kwamba an-naqilu muqaddamun ala al-mubqi, kile chenye kuhamisha kutoka kwenye asili kinatangulizwa kuliko chenye kubakisha katika asili. Utachukua msimamo gani? Upi wafaa? Naam, mbona mseme na huku kuna dalili na huku kuna dalili. Kuna umuhimu wa kufanya kuzidurusu nusus za kisheria kwa undani kabisa na kuangalia kauli zilizokusanywa au walizozileta wanawachuoni na hoja zao, hawa wametoa hoja hizi na wale wametoa hoja zile. Kilichobaki wewe ni kutaamali katika zile hoja zilizoletwa, yatakubainikia masala. Talibul ilmi akiwa tayari ana uwezo wa kutaamal, basi anaweza kutaamal aqwali za wanawachuoni. Tayari dalili ziko na wanawachuoni wote wametumia dalili, alafu kuna aqwali za wanawachuoni na hoja walizozitumia. Wewe unatakiwa utaamal dalili zao, kila mmoja alitoa dalili yake na majibu yaliyotolewa, alafu ile itakayokuwa imekuwa imekudhihirikia wewe unaweza kuifanyia kazi. Lakini sisi kwa sasa hivi tutakuwa na ahwat, tufanye ihtiyat katika masail, kwani kuna ulazima wa kufanya hijama mchana? Kama sharti tufanye sasa hivi. Kama hakuna ulazima huo wala dharura hiyo wala haja hiyo, basi akhirisha swala hilo, na ihtiyatan likiwa limetokea kwa mwingine, basi ilikuwa bora katika ihtiyat. Kwanza kama utataka ushauri, utamkataza mtu kwamba usifanye hivyo, usifanye, utafanya baadaye. Ndio ushauri. Sasa fatwa kaona kwamba wewe wafaa kumpa fatwa. Sasa shehe bwana, mimi nitakufanya, hapana, usifanye. Kama akashafanya, utamtajia kauli za wanawachuoni, na wewe yeye atachagua iliyo ahwat pia, atakuja kulipa siku nyingine akiamua, na asipolipa la haraja alayhi. Huwezi kumlazimisha kwamba lazima ulipe, kwa sababu kauli ya jumhuri wao wanaona kwamba aftara alhajimu, sahihi ni kauli yao, kauli ya jumhuri kwamba hajafungua, sio? Na wanaona hadithi aftara alhajim walmahjum hii imejibiwa kwa wakati wa hoja nyingi tu wakaijibu, basi itawaambia sahihi, haina shida, basi ishapita. Lakini ukiona kufunga funga, yani kwa maana ukiona kulipa basi lipa. Tumefahamu vizuri, watu wataamali vizuri na kauli za wanawachuoni. Swala jingine ni fasdul araq, kugonga mshipa. Kuna swala la kugonga mshipa katika vitabu vya fiqh wanataja wal fasdu, hivyo hivyo wataja araq, inakuwa araq au irq. Irq maana yake nini?
Irqun na araqun, jasho. Hiyo ni kugonga irq, mshipa, sio? Alfasdu maana yake ni kugonga mshipa. Mshipa hugongwa mara mbili. Kuna aina mbili za kugonga mshipa ambazo wanawachuoni huzitaja. Kuna ashartu alfasdu na kuna ashartu. Shartu al-irqi, ukiupasua kwa urefu ule mshipa inaambiwa ni shartu, na ukiupasua kwa upana inaambiwa ni fasdu. Na hizi ni lugha zote zinatumika kwenye vitabu vya fiqh, hasa vitabu vya Shafiia. Utajataja vitu vidogo vidogo hivi vikatajwa katika vitabu hivi. Sasa katika mchana wa Ramadhani mtu anaweza kufanya hivyo. Mtu anaweza akawa na maumivu mahali fulani, ana maumivu ya goti, ana maumivu kwenye mgongo, ana maumivu kwenye mkono, kaambiwa kuna damu chafu, wachilia mbali hijama, inatakiwa itolewe. Basi kuna namna wenyewe wanajua ya kugonga mshipa, alafu mtu hupata nafuu. Watu siku hizi sidhani kama wanatumia utabibu, sijajua, lakini zamani watu walikuwa wakitumia hiyo chuku, kuumika. Chuku ni nini? Ndio hiyo kuumika, sio ile ya kuinua chambembe itwaje? Chuku na sio yatumiwa bilauri, watumia bilauri na utambi, na sisikiwe kuumika au chuku. Pengine wala sana chambembe kimeanguka, wenyewe Waswahili wasema, maana kutoka ile sahani tatu utazimaliza wewe wala tu. Kisha ah, huyu chambembe kimeanguka. Sasa katika matibabu yao wenyewe wanachukua kitambaa fulani hivi, kama ni kaki, kinatua mchanga ndani, kinafungwa fundo, kinakuwa kama unatumia kama vile kijikoroboi yani. Kinakuwa na utambi juu. Kwa hiyo inawashwa moto, alafu inawekwa hapa, inafunikwa na bilauri. Bilauri si mnajua jikombe la bati fulani halina mkono, nafunikwa pale, basi ile yavuta pale, kile chambembe cha vutwa. Kwa hiyo vile vile hutumia hali kama hiyo katika masala ya kuvuta damu, na mara nyingine hutumika pembe ndio sana katika kupiga chuku. Watu hutumia pembe, zamani hutumia pembe, mtu anavuta, anaifyonza ile damu, anavuta kwa kutumia pembe. Sasa hivi kuna alatu haditha, zana za kisasa za kufanya chuku, bali mahospitali hasa maalum ya kufanya chuku. Ala kulli hali, kuna kugonga mshipa pia. Kugonga mshipa hakupunguzi, na ndio kauli iliyo sahihi. Lakini baadhi ya wanawachuoni wakafanya kiasi ya fasdu na hijama. Miongoni mwa hao ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Nazfu dam, kitu kingine kuchirizika damu, damu ya mhitaji minaga au nini, damu za puani mtu zamtoka, kamba kuna maradhi. Sasa ile minaga yenyewe sasa mtu akigongwa kidogo damu yachirizika, au mtu anatoka damu kwenye meno, kwenye fizi. Hivi vyote havidhuru kwa mtu, havimdhuru aliyefunga kwenye saumu yake maadamu havimezi. Kama hamezi kwa kiasi anachoweza akajitahidi, ikawa haimezi damu ile, itakuwa hajafungua. Hayo ndio madhhab ambayo yametiliwa nguvu na Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, kadhalika Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Masala ya kutolewa damu sasa kwa ajili ya mgonjwa mathalan, mgonjwa anatakiwa apatiwe damu sasa hivi, labda imetokea ajali, sasa damu yatakiwa na wewe umefunga. Maulama kama Ibn Baz na Ibn Uthaymeen Al-Fawzani rahimahullah ta'ala wao wanaelezea kwamba ikiwa damu itakayotolewa ni nyingi atafungua. Kama atatolewa damu nyingi atakuwa amefungua.
Wanafanya kiasi na hijama kwa sababu wao msimamo wao kwamba hijama inafunguza. Kwa hiyo kujitolea damu kama ikiwa ni kiasi kidogo hakimletei tabu mwenye kutoa damu, basi hakina neno, na kama ni kiasi kikubwa kinaweza kumdhuru, basi atafungua. Wao wanafanya tafsiri hiyo. Sitosheleza haya. Kuna kitu gani kilichobakia katika tulivyovitaja? Kutia wanja. Mtu akitia wanja yafaa? Kwani kutia wanja ni sunna au sio sunna? Kuna kile ninachouliza mseme, au saumu imezidi? Kutia wanja hakufunguzi, eh? Hakufunguzi. Kadhalika kutapika hakufunguzi, lakini kujitapisha kunafunguza. Mtu akajitapisha, hata kama yale matapishi hakuyarudisha ndani, akajitapisha, akajitia kama vidole katika koo lake, akaona jitapisha, pengine akavimbiwa. Sasa aona kwamba ngoja nipunguze, kwa sababu ulikuwa wala hukuwasinzia, sio? Wapeleka tu, sasa hujui kama kumejaa. Sasa watapisha. Kujitapisha unafunguza, lakini kutapika, man dhara'ahu alqai'u fala qadaa alayhi, yule ambaye amemzidi amemshinda yeye matapishi, hapana kulipa juu yake. Waman istaqaa fa alayhi alqadaa, na yule atakayejitapisha basi ni wajibu juu yake kulipa. Hadithi hii baadhi ya wanawachuoni wamesahihisha na baadhi yao wameitia illa kama Ahmad na Al-Bukhari na wengineo, lakini hivyo ndo hali halisi ilivyo, kujitapisha kunafunguza. Allahu almusta'an. Sasa tukishaona kwamba hivi vyote vinafunguza, kuna vyenye kufunguza na ambavyo havifunguzi. Ikiwa mtu saumu yake imeharibika katika mchana wa Ramadhani kwa kufanya kitu kimoja katika vyenye kubatilisha, je, kutamlazimu kujizuia au sasa ni ruhusa aendelee na hayo ya kufunguza? Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala amelijia akasema, idha aftara ar-rajulu au al-mar'atu fi nahari ramadhana biljima'i bighairi 'udhrin lazimahu al-imsaku baqiyata an-nahari bila khilaf li'annahu aftara bighairi 'udhrin. Atakapofungua mtu au mwanamme au mwanamke katika mchana wa Ramadhani kwa sababu ya jimai pasi na udhuru, kutamlazimu yeye kujizuia baki ya mchana pasi na makindano baina wanaochuoni, hakuna khilafu, kwa sababu amefungua bila ya udhuru. Na hiyo pia imenukuliwa kwamba ni ijmaa ya wanawachuoni, wanawachuoni wote wameafikiana. Imamu Ibn Qudama amenukuu ijmaa katika hilo, kwa maana kwamba mtu atakayefungua katika mchana wa Ramadhani kwa maksudi bila udhuru yoyote, ikawa sasa anahesabika amefungua, basi atakiwa asiendelee kufanya chochote cha kumfunguza, asile, asinywe, ajizuie hivyo hivyo, na atakuja kuilipa siku hiyo. Sallallahu alaihi wasallam. Inshallah darasa nyingine tutakuwa na darasa kama mbili za mwisho, tutakuja kuzungumzia masala ya kafara, kafarat, kafara ya mtu aliyefanya jimai katika mchana wa Ramadhani na maelezo yake, kadhalika masaili ya watu walioshindwa kufunga katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya utu uzima au kwa sababu mwanamke ni mjamzito au kwa sababu ya nifasi, yani kwa maana ya kwamba amepatwa na amezaa na kwenye nifasi katika mwezi wa Ramadhani, au kwa sababu ya kunyonyesha, na maelezo yake inshallah yatakuja haya na mingineyo. Fatawa nyingine zitakuja kuhusiana na wale wenye nyudhuru, mfano kama dereva na yeye safarini kila siku, Je, atapewa hukumu ya musafir? Kila siku hiyo ndo kazi yake. Asubuhi atoka na basi hapa anaipeleka Dar es Salaam, kesho anatoka Dar es Salaam kuja Tanga, yuko safarini, pengine mchana kutwa yuko safarini, kesho kutwa anatoka Tanga Dar es Salaam, hivyo hivyo mpaka Ramadhani yaisha, ndio kazi yake. Na aya tuambia man kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, na yeye ana ayam ukhra, siku zote yuko kazini. Mtafanyaje? Au pengine ni pilot, au kama yeye mtu anafanya kazi katika boti, labda kutoka hapa, kutoka Dar es Salaam anakwenda Pemba, kutoka Dar es Salaam anakwenda Unguja, kila siku ndio shughuli yake hiyo, yuko safarini. Madha yasna'u, utafanya nini? Au mtu asafiri, ndio safari, ndio kawaida yake, kutoka hapa anakwenda Kongo na lori, anapeleka mizigo huko, pengine wiki mbili wiki tatu yuko huko, akirudi akikaa siku mbili tena huko huko. Atafanyaje mtu huyo? Na mwingine hawezi kufunga kwa sababu kazi yake ngumu ya kuchimba mitaro, kila siku afanya kazi hiyo ngumu kweli kweli, kukata magogo, kubeba mawe na kubeba hivi. Kufanya hivyo ikifika saa 4 saa 5 tayari yuko hoi, atakiwa lazima ale ili apate nguvu. Tutamwambia usifanye kazi au tutamwambia fungua? Eti wewe ukifikiria utakuwaje kwa fikra zako? Na kama amezidiwa, sasa ndo kazi yake kila siku hivyo hivyo. Hiyo ni kazi, kuna watu kazi zao ndio hizo. Basi inshallah tutakuja kuangalia kwenye darasa mbili tatu zilizobakia, alafu tutaangalia kama kuna uwezekano wa kusoma baadhi ya vitabu vya aqida. Barakallahu fikum. Ndio itakuwa hakuna maswali eh? Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-awtar katika mlango wa saum ameweka mlango, anasema abwabu ma yubtilu sawma wa ma yukrahu wa ma yustahabbu. Kisha akasema babu ma jaa fil hijama. Hadithi zilizomo humu ndizo zilizopelekea tuisome kwa sababu zina mafungamano na yale ambayo tuliacha kwenye darsa ya jana. Anasema rahmatullahi alayhi, عن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفطر الحاجم والمحجوم. رواه أحمد والترمذي ولأحمد وأبي داود وابن ماجه من حديث ثوبان وحديث شداد بن أوس مثله رضي الله عنهم. ولأحمد وابن ماجه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه مثله. ولأحمد من حديث عائشة رضي الله عنها وحديث أسامة بن زيد رضي الله عنهما مثله. ثم قال: وعن ثوبان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى على رجل يحتجم في رمضان فقال: أفطر الحاجم والمحجوم. وعن الحسن عن معقل بن سنان الأشجعي أنه قال رضي الله عنه أنه قال: مر علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أحتجم في 18 ليلة خلت من شهر رمضان، فقال: أفطر الحاجم والمحجوم. رواهما أحمد، وهما دليل على أن من فعل ما يفطر جاهلا يفسد صومه، بخلاف الناس. قال أحمد: أصح حديث في هذا الباب حديث رافع بن خديج. وقال ابن المديني: أصح شيء في هذا الباب حديث ثوبان وشداد بن أوس رضي الله عنهم. Hadithi ya kwanza ya Rafi bin Khadij Anaelezea kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, aftara alhajimu walmahjumu, amefungua mwenye kupiga chuku na mwenye kupigwa chuku, kuumika, kufanya hijama, yule anayemfanya hijama mwenzake na yule anayefanyiwa hijama. Waswahili huita chuku. Sasa sijajua wengine waitaje, na pia kunaitwa kuumika, waitaje? Lakini pengine naweza nikasema ikawa hamuelewi. Hijama, nikisema kupiga chuku unaelewa? Haya basi, hijama lugha mashuhuri kwa tulabu ilm, lakini Waswahili wanasema kupiga chuku. Sasa hadithi ya kwanza inasema amefungua yule anayepiga chuku, yule ambaye kazi yake kufanya hivyo, na yule mwenye kufanyiwa. Hadithi nyingine ni hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ata ala rajulin yahtajimu fi Ramadhana, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpitia mtu mmoja anayefanya hijama katika mwezi wa Ramadhani, faqala aftara alhajimu walmahjumu. Hii ni hadithi ameipokea Abu Daud na Ibn Majah. Na hadithi al-Hasan kutoka kwa Maqil ibn Sinan al-Ashja'i radhiyallahu anhu amesema, marra alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ana ahtajimu, alinipitia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa mimi nafanya hijama, fi 18 laila khalat min shahri Ramadhana, katika tarehe 18 au siku ya 18 au katika usiku wa 18 katika masiku yaliyopita katika mwezi wa Ramadhani, au khalat zilizopita, kwa maana tayari siku 18 katika mwezi wa Ramadhani. Faqal aftara alhajimu walmahjumu, amefungua mwenye kufanya hijama na yule mwenye kufanyiwa hijama. Rawahuma Ahmadu, hizo hadithi mbili amezipokea Imam Ahmad. Wahuma dalilun ala anna man fa'ala ma yuftiru jahila, na hizo hadithi mbili ni dalili ya kwamba atakayefanya kile chenye kufunguza hali ya kuwa ni jahil, yafsudu sawmuhu, itafisidika, itaharibika saumu yake. Mtu hajui kwamba kula katika mchana wa Ramadhani ni mubtilun lisawmi, saumu yake itabatilika, amefanya hivyo jahilan. Anasema bikhilafi nnasi, kinyume na yule aliyesahau, atakayefanya amali hiyo au atakayefanya muftirat, mmoja katika vyenye kufunguza katika mchana wa Ramadhani kwa kusahau, amepewa udhuru. Haya ni maelezo ya Al-Imamu Al-Majd Ibn Taymiyyah. Nitaendelea kusoma baadhi ya hadithi. Pia akataja hadithi Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa muhrim wahtajama wa huwa saim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya hijama na hali ya kuwa amehirimia, na amefanya hijama vile vile na hali ya kuwa amefunga. Lakini hadithi imefanywa damji. Baadhi ya wanachuoni wanasema kumeingizwa baadhi ya alfadhi katika baadhi ya hadithi. وعن ثابت البناني أنه قال لأنس بن مالك أكنتم تكرهون الحجامة للصائم على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال لا، إلا من أجل الضعف. رواه البخاري. ثابت بن أسلم البناني رحمه الله تعالى anasema alimuuliza Anas bin Malik radhiallahu anhu, hivi mlikuwa mnachukia kufanya hijama kwa mwenye kufunga katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama? Akasema hapana, isipokuwa ni kwa ajili ya udhaifu tu. Mtu akifanya hijama damu kwa sababu iliyotoka ni nyingi, atapata dhaifu fulani, kwa hiyo hilo ndio ambalo linapelekea lichukizwe hilo. Kadhalika kutoka kwa Abdurrahman bin Abi Layla an baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, hadithi imepokea Abu Daud na Ahmad vile vile, na amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala.
Anasema naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil wisal, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuunga saumu, alwisali fi as-sawmi, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuunga katika kufunga, ukafunga siku mbili mfululizo. Walhijamati, na amekataza vile vile hijama lisaimi, kwa mwenye kufunga, ibqaan ala ashabihi walam yuharrimhuma, asema kwa ajili ibqaan ala ashabihi, neno hili ni mutaalliqu biqaulihi naha, amekataza kwa ajili ya kuwabakishia masahaba zake, yani nguvu, sio? Na hakuharamisha mambo hayo mawili, hakuharamisha wisal wala hakuharamisha hijama. Mwisho tumalizia na hadithi ya Anas bin Malik, alafu tufuate maelezo sasa. Anasema awwalu ma kurihat alhijamatu lisaimi, mwanzo wa kukirihishwa ilipokuwa imechukizwa hijama kwa mwenye kufunga, anna Jaafar ibn Abi Talib ihtajam wa huwa saim, kwamba Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alifanya hijama na hali ya kuwa amefunga. Famarra bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama faqal, akampitia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aftara hadhani, wamefungua hawa wawili. Thumma rakhasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'du fi al-hijamati lis-saimi, kisha akaruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo kufanya hijama kwa mwenye kufunga. Wakana Anas yahtajimu wa huwa saimu, na alikuwa Anas anafanya hijama na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufunga. Rawahu ad-Daraqutni wa qala kulluhum thiqatun wala a'lamu lahu illa. Amesema ad-Daraqutni wote hawa wapokezi wake ni thiqat na wala sijui kwenye hadithi hiyo illa yoyote. Hadithi kadhalika amepokea al-Baihaqi na al-Imam ash-Shawkani akataja kauli nyingi za wanawachuoni kuhusiana na illa ya hadithi hii, akazitaja kauli nyingi tu, lakini pia akasema waqad istadalla al-jumhur bil ahadith al-madhkura, wametoa dalili jumhur kupitia hadithi zilizotajwa ala anna al-hijamata la tuftiru, kwamba hijama haifunguzi. Walakinna hadith ibn Abbas radhiyallahu anhuma la yasluhu linaskhi al-ahadith as-sabiqa, lakini ile hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma haisilihi kuwa ni yenye kufuta hadithi zilizotangulia. Ama awalan faliannahu lam ya'lam ta'akhurahu lima arafta, lam ya'lam ta'akhurahu lima arafta min adam intihadhi tilka ziyada an qawluhu fi hajjati alwadaa, mpaka mwisho maelezo yake haya. Kisha akataja mlango iktihali, kutia wanja katika mchana wa Ramadhani. Sasa tunataka kujua, je, kufanya hijama kadhalika kutoa damu katika mchana wa Ramadhani, mtu amefunga, kadhalika kudunga sindano, kadhalika tahlilu dam, kuna kudunga sindano na kuna kutolewa damu na kuna kutiwa damu, sio, kuna kutiwa maji, kadhalika kuna kutolewa damu kwa ajili ya vipimo, tahlili. Pengine kapime malaria, ukaenda kapigwa miba hapa tap, je, yafunguza? Na ni mambo yapo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuyatazama ili kuangalia saumu zetu. Jana tulitaja suala la istimalu al-ibar allati fi al-warid wal-adal, kutumia sindano katika mishipa na katika misuli. Kauli ambayo iko wazi kwa wanawachuoni kama alivyoeleza Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika fatawa yake Kadhalika hata Sheikh Al-Fauzani katika Al-Mulakhas Al-Fiqhi wanaelezea kwamba sindano zikiwa ni sindano za chakula zitafunguza. Pengine mtu kadungwa sindano, sindano ina chakula ndani, akidungwa sindano ile anapata nguvu. Sasa sindano za kutia nguvu. Kwa hiyo amedungwa sindano pengine ya glucose au chochote kile cha kutia nguvu. Kama ni sindano ya chakula basi itafunguza, na ikiwa sio hivyo hatafungua. Na hiyo ni fatwa imetolewa na Sheikh Abdul Aziz bin Baz wal Allama bin Uthaymeen wal Fawzani rahimallahu amwatahum wa hafidhallahu ahyaahum. Kadhalika hili swala la kwanza limeshaisha, tukazungumzia swala la as-su'ut was-sa'ut. As-su'ut ni mtu kupatwa na hali ya kubanwa, yani mtu kuwa na hali ya kubanwa na pumzi. Sasa akatumia kitu ambacho anakiweka kwenye pua yake, anavuta kupeleka kwenye ubongo ili pumzi iachie. Masaili haya au suala hili limegawanyika kwenye kauli tatu katika madhhabi tatu. Baadhi ya wanawachuoni wanasema akivuta, mfano kuna vidude fulani watu hutembea navyo kwa wenye kambaku au wenye mafua makali, akiwa amebanwa anakia kwenye pua yake, anabana, anavuta, alafu baada ya sekunde chache tu kuna intishar, kuna hali fulani iko ya msisimko na pua zinaachia. Sasa wanasema Ash-Shafi'iyya wal-Hanabila, na ndio kauli ambayo imetiwa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhim ajma'in, kwamba ikiwa itafika mpaka kwenye ubongo basi atafungua, atakuwa ameshafungua. Kauli ya pili ni kauli ya Imam Malik rahmatullahi alayhi kwamba hatakuwa amefungua kwa kufanya suut isipokuwa mpaka ikiingia kwenye koo. Kaona amevuta kweli ikaingia, akaisikia kwenye koo hapo. Anasema kwamba ikitokea namna hiyo basi atakuwa amefungua, lakini kama haikufika kooni hakufungua. Na hili ndilo ambalo limetiliwa nguvu na Sheikh bin Uthaymeen na Ibn Baz rahmatullahi alayhima, na wao wakaelekeza wakazinasibisha kauli hizi kwamba ndio madhhabu ya Malik na Shafi'i. Na kuna kauli ya tatu kwamba hapana vibaya, imefika kwenye ubongo, imefika kwenye koo, hakuna vibaya, atakuwa hajafungua. Ni kauli ya inaegemezwa kwa Imam Ibn Hazm rahmatullahi alayhi. Lakini ipi yenye nguvu? Kauli yenye nguvu au kauli ambayo iko dhahiri zaidi ni kusema kwamba ikiwa itafika kwenye koo, akaisikia mtu akaihisi kwenye koo dawa ambayo ameivuta, basi itakuwa imefunguza. Na ihtiyatan mtu kuacha vitu hivyo ni kutokana na kuichunga saumu zaidi. Unaweza kufanya subra, la kama waumwa basi fungua tu. Kama waumwa na as-sawm yashuqu alaik, umepewa ruhusa ya kufungua. La kama waweza kufanya subra bila ya kutumia dawa hiyo na saumu si nzito kwako, basi fanya subra. Utafanya hiyo baada al-ghurub, hii utafanya ihtiyatan, utachukua ahwat. Masala ihtiqani tulizungumza jana, mtu kutumia dawa akaitia katika njia ya haja kubwa kwenye dubur, hii tulizungumza jana, sitalirudia. Kadhalika masala ya al-bakhakh kwa wale wenye maradhi ya rabwa, mtu ana maradhi ya pumu pia tumeyazungumzia haya katika darasa zilizopita. Sasa swala lililobakia ni ile ambayo tumelisomea hadithi zake leo, suala la hijama ambalo linaunganishwa pamoja na suala la hijama, masala ya kutoa damu. Suala la hijama Wamekhtalifiana wanawachuoni katika madhhabi kuu mbili kufanya chuku katika mchana wa Ramadhani. Jumhurul ulama wanaona ya kwamba hijama haifunguzi. Wengi katika wanawachuoni, kama tulivyosoma katika Nailul Awtari maneno ya Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala, wanaona kwamba jumhurul ulama wanaona ya kwamba kufanya hijama hakufunguzi saumu. Huo ndio msimamo wa Imam Malik na Shafi'i na Abu Hanifa, na katika masahaba Ibn Mas'ud, Ibn Umar, Ibn Abbas, Anas bin Malik, Abu Sa'id, Umu Salama, katika tabi'in Sa'id ibn Musayyib, na Urwa ibn Zubair, na Shabi, na An-Nakhai, Ibrahim An-Nakhai rahmatullahi alayhim wa radiyallahu an ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wakatoa ushahidi wa hadithi ihtajama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa muhrim wahtajama wa huwa saim. Kadhalika hadithi ya Anas bin Malik, ile swali lilouliza Thabit bin Aslam ambayo nimeisoma hadithi hiyo katika Al-Muntaqa, pia wanaifanya kwamba ndiyo hujja. Kadhalika hadithi ya Jaafar bin Abi Talib kwamba alifanya hijama na hali ya kuwa amefunga, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopita akasema aftara hadhani, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaruhusu baada ya hapo. Wao wanatumia hoja hizo, pamoja na kwamba hadithi hii ni dhaifu kwa sababu imepitia kwa njia ya Khalid bin Makhlad al-Qatwani, walahu manakiri kama wanavyosema wanawachuoni wa hadithi. Kauli ya pili ni kwamba atafungua, atakuwa amefungua alifanya hijama na anayefanyiwa hijama, na ni wajibu juu yao kulipa. Imepokewa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na Ata na wengineo katika wanawachuoni, ndio kauli ya wengi katika Shafi'ia, kina Ibn Khuzaima na Ibn Mundhiri na wengineo, na hilo limetiliwa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, na pia limetiwa nguvu na Ibn Uthaymeen na Sheikh Ibn Baz, wote hao rahmatullahi ala jamii ulama almuslimin. Baadhi ya wanawachuoni tena hasa Ata anasema si kwamba amefungua tu, anatakiwa alipe kafara, lakini kauli yake imekuwa ni shadh na haina dalili. Tuko pamoja? Kwa hizo ni kauli mbili tofauti, ipi ina nguvu? Wao wakatumia ushahidi wa hadithi inayosema aftara alhajimu walmahjum, amefungua mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa hijama, mwenye kuumika yule. Alafu wakataja kuzijibu hoja zile za wale wenye msimamo wa kwanza. Na moja katika dalili wanasema hadithi hii aftara alhajim walmahjum ni naqil, kwa sababu ile hadithi ya kusema ihtajama Rasul sallallahu alaihi wasallam huwa saim, alifanya hijama Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa amefunga, iko katika asili yake. Na hadithi aftara alhajim walmahjum, amefungua mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa hijama, ile inatutoa katika asli. Na wanasema katika misingi ilivyo ni kwamba annaqilu muqaddamun ala almubqi, kile chenye kuhamisha kutoka kwenye asili kinatangulizwa kuliko chenye kubakisha katika asili. Utachukua msimamo gani? Upi wafaa? Naam. Mbona mseme? Na huku kuna dalili na huku kuna dalili. Kuna umuhimu wa kufanya kuzidurusu nusus za kisheria kwa undani kabisa na kuangalia kauli zilizokusanywa au zilizozileta wanawachuoni na hoja zao, hawa wametoa hoja hizi na wale wametoa hoja zile. Kilichobaki wewe ni kutaamali katika zile hoja zilizoletwa Yatakubainikia masala. Talibul ilmi akiwa tayari ana uwezo wa kutaamal, basi anaweza kutaamal aqwali za wanawachuoni. Tayari dalili ziko na wanawachuoni wote wametumia dalili, alafu kuna aqwali za wanawachuoni na hoja walizozitumia. Wewe unatakiwa utaamal dalili zao, kila mmoja alitoa dalili yake na majibu yaliyotolewa, alafu ile itakayokuwa imekuwa imekudhihirikia wewe unaweza kuifanyia kazi. Lakini sisi kwa sasa hivi tutakuwa na ahwat, tufanye ihtiyat katika masail, kwani kuna ulazima wa kufanya hijama mchana? Kama sharti tufanye sasa hivi. Kama hakuna ulazima huo wala dharura hiyo wala haja hiyo, basi akhirisha swala hilo, na ihtiyatan likiwa limetokea kwa mwingine, basi ilikuwa bora katika ihtiyat. Kwanza kama utataka ushauri, utamkataza mtu kwamba usifanye hivyo, usifanye, utafanya baadaye. Ndio ushauri. Sasa fatwa kaona kwamba wewe wafaa kumpa fatwa. Sasa shehe bwana, mimi nitakufanya, hapana, usifanye. Kama akashafanya, utamtajia kauli za wanawachuoni, na wewe yeye atachagua iliyo ahwat pia, atakuja kulipa siku nyingine akiamua, na asipolipa la haraja alaihi. Huwezi kumlazimisha kwamba lazima ulipe, kwa sababu kauli ya jumhuri wao wanaona kwamba aftara alhajimu, sahihi ni kauli yao, kauli ya jumhuri kwamba hajafungua, sio? Na wanaona hadithi aftara alhajim walmahjum hii imejibiwa kwa wakati wa hoja nyingi tu wakaijibu, basi itawaambia sahihi, haina shida, basi ishapita. Lakini ukiona kufunga funga, yani kwa maana ukiona kulipa basi lipa. Tumefahamu vizuri, watu wataamali vizuri na kauli za wanawachuoni. Swala jingine ni fasdul araq, kugonga mshipa. Kuna swala la kugonga mshipa katika vitabu vya fiqh wanataja wal fasdu, hivyo hivyo wataja araq, inakuwa araq au irq. Irq maana yake nini? Irqun na araqun, jasho. Hiyo ni kugonga irq, mshipa, sio? Alfasdu maana yake ni kugonga mshipa. Mshipa hugongwa mara mbili. Kuna aina mbili za kugonga mshipa ambazo wanawachuoni huzitaja. Kuna ashartu alfasdu na kuna ashartu. Shartu al-irqi, ukiupasua kwa urefu ule mshipa inaambiwa ni shartu, na ukiupasua kwa upana inaambiwa ni fasdu. Na hizi ni lugha zote zinatumika kwenye vitabu vya fiqh, hasa vitabu vya Shafiia. Utajataja vitu vidogo vidogo hivi vikatajwa katika vitabu hivi. Sasa katika mchana wa Ramadhani mtu anaweza kufanya hivyo. Mtu anaweza akawa na maumivu mahali fulani, ana maumivu ya goti, ana maumivu kwenye mgongo, ana maumivu kwenye mkono, kaambiwa kuna damu chafu, wachilia mbali hijama, inatakiwa itolewe. Basi kuna namna wenyewe wanajua ya kugonga mshipa, alafu mtu hupata nafuu. Watu siku hizi sidhani kama wanatumia utabibu, sijajua, lakini zamani watu walikuwa wakitumia hiyo chuku, kuumika. Chuku ni nini? Ndio hiyo kuumika, sio ile ya kuinua chambembe itwaje? Chuku na sio yatumiwa bilauri, watumia bilauri na utambi, na sisikiwe kuumika au chuku. Pengine wala sana chambembe kimeanguka, wenyewe Waswahili wasema, maana kutoka ile sani tatu utazimaliza wewe wala tu. Kisha huyu chambembe kimeanguka. Sasa katika matibabu yao wenyewe wanachukua kitambaa fulani hivi, kama ni kaki, kinatua mchanga ndani, kinafungwa fundo, kinakuwa kama unatumia kama vile kijikoroboi yani.
Inakuwa na utambi juu. Kwa hiyo inawashwa moto alafu inawekwa hapa, inafunikwa na bilauri. Bilauri si mnajua jikombe la bati fulani halina mkono, nafunikwa pale, basi ile yavuta pale, kile chambembe cha vutwa. Kwa hiyo vile vile hutumia hali kama hiyo katika masala ya kuvuta damu, na mara nyingine hutumika pembe ndio sana katika kupiga chuku. Watu hutumia pembe, zamani hutumia pembe, mtu anavuta anaifyonza ile damu, anavuta kwa kutumia pembe. Sasa hivi kuna alatu haditha, zana za kisasa za kufanya chuku, bali mahospitali hasa maalum ya kufanya chuku. Ala kulli hali kuna kugonga mshipa pia. Kugonga mshipa hakupunguzi, na ndio kauli iliyo sahihi. Lakini baadhi ya wanawachuoni wakafanya kiasi ya fasdu na hijama. Miongoni mwa hao ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Nazfu dam, kitu kingine kuchirizika damu, damu ya mhitaji minaga au nini, damu za puani mtu zamtoka, kama kuna maradhi. Sasa ile minaga yenyewe sasa mtu akigongwa kidogo damu inachirizika, au mtu anatoka damu kwenye meno, kwenye fizi. Hivi vyote havidhuru kwa mtu, havimdhuru aliyefunga kwenye saumu yake maadamu havimezi. Kama hamezi kwa kiasi anachoweza akajitahidi, ikawa haimezi damu ile, itakuwa hajafungua. Hayo ndio madhhab ambayo yametiliwa nguvu na Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, kadhalika Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Masala ya kutolewa damu sasa kwa ajili ya mgonjwa mathalan, mgonjwa anatakiwa apatiwe damu sasa hivi, labda imetokea ajali, sasa damu yatakiwa na wewe umefunga. Maulama kama Ibn Baz na Ibn Uthaymeen Al-Fawzani rahimahullah ta'ala wao wanaelezea kwamba ikiwa damu itakayotolewa ni nyingi atafungua. Kama atatolewa damu nyingi atakuwa amefungua. Wanafanya kiasi na hijama, kwa sababu wao msimamo wao kwamba hijama inafunguza. Kwa hiyo kujitolea damu kama ikiwa ni kiasi kidogo hakimletei tabu mwenye kutoa damu, basi hakina neno, na kama ni kiasi kikubwa kinaweza kumdhuru, basi atafungua. Wao wanafanya tafsiri hiyo. Sitosheleza haya. Kuna kitu gani kilichobakia katika tulivyovitaja? Kutia wanja. Mtu akitia wanja yafaa? Kwani kutia wanja ni sunna au sio sunna? Kuna kile ninachouliza mseme, au saumu imezidi? Kutia wanja hakufunguzi, eh? Hakufunguzi. Kadhalika kutapika hakufunguzi, lakini kujitapisha kunafunguza. Mtu akajitapisha, hata kama yale matapishi hakuyarudisha ndani, akajitapisha, akajitia kama vidole katika koo lake, akaona jitapisha, pengine akavimbiwa. Sasa aona kwamba ngoja nipunguze, kwa sababu ulikuwa wala hukuwasinzia, sio wapeleka tu, sasa hujui kama kumejaa. Sasa watapisha. Kujitapisha kunafunguza, lakini kutapika, man dhara'ahu alqai'u fala qadaa alayhi, yule ambaye amemzidi amemshinda yeye matapishi, hapana kulipa juu yake. Waman istaqaa fa alayhi alqadaa, na yule atakayejitapisha basi ni wajibu juu yake kulipa. Hadithi hii baadhi ya wanawachuoni wamesahihisha na baadhi yao wameitia illa kama Ahmad na Al-Bukhari na wengineo, lakini hivyo ndo hali halisi ilivyo, kujitapisha kunafunguza. Allahu almusta'an. Sasa tukishaona kwamba hivi vyote vinafunguza, kuna vyenye kufunguza na ambavyo havifunguzi. Ikiwa mtu saumu yake imeharibika katika mchana wa Ramadhani Kwa kufanya kitu kimoja katika vyenye kubatilisha, je, kutamlazimu kujizuia au sasa ni ruhusa aendelee na hayo ya kufunguza? Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala amelijia akasema, idha aftara ar-rajulu au al-mar'atu fi nahari ramadana biljima'i bighairi udhrin lazimahu al-imsaku baqiyata an-nahari bila khilaf li'annahu aftara bighairi udhrin. Atakapofungua mtu au mwanamme au mwanamke katika mchana wa Ramadhani kwa sababu ya jimai pasi na udhuru, kutamlazimu yeye kujizuia baki ya mchana pasi na makindano baina wanaochuoni, hakuna khilafu, kwa sababu amefungua bila ya udhuru. Na hiyo pia imenukuliwa kwamba ni ijmaa ya wanawachuoni, wanawachuoni wote wameafikiana. Imamu Ibn Qudama amenukuu ijmaa katika hilo, kwa maana kwamba mtu atakayefungua katika mchana wa Ramadhani kwa maksudi bila udhuru yoyote, ikawa sasa anahesabika amefungua, basi atakiwa asiendelee kufanya chochote cha kumfunguza, asile, asinywe, ajizuie hivyo hivyo, na atakuja kuilipa siku hiyo. Sallallahu alaihi wasallam. Inshallah darasa nyingine tutakuwa na darasa kama mbili za mwisho, tutakuja kuzungumzia masala ya kafara, kafarat, kafara ya mtu aliyefanya jimai katika mchana wa Ramadhani na maelezo yake, kadhalika masaili ya watu walioshindwa kufunga katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya utu uzima au kwa sababu mwanamke ni mjamzito au kwa sababu ya nifasi, yani kwa maana ya kwamba amepatwa na amezaa na yuko kwenye nifasi katika mwezi wa Ramadhani, au kwa sababu ya kunyonyesha, na maelezo yake inshallah yatakuja haya na mingineyo. Fatawa nyingine zitakuja kuhusiana na wale wenye nyudhuru, mfano kama dereva na yeye safarini kila siku, je, atapewa hukumu ya musafir? Kila siku hiyo ndo kazi yake, asubuhi atoka na basi hapa anaipeleka Dar es Salaam, kesho anatoka Dar es Salaam kuja Tanga, yuko safarini, pengine mchana kutwa yuko safarini, kesho kutwa anatoka Tanga Dar es Salaam, hivyo hivyo mpaka Ramadhani yaisha, ndio kazi yake. Na aya tuambia, man kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, na yeye ana ayam ukhra, siku zote yuko kazini, mtafanyaje? Au pengine ni pilot, au kama yeye mtu anafanya kazi katika boti, labda kutoka hapa, kutoka Dar es Salaam anakwenda Pemba, kutoka Dar es Salaam anakwenda Unguja, kila siku ndio shughuli yake hiyo, yuko safarini. Madha yasna'u, utafanya nini? Au mtu asafiri, ndio safari, ndio kawaida yake, kutoka hapa anakwenda Kongo na lori, anapeleka mizigo huko, pengine wiki mbili wiki tatu yuko huko, akirudi akikaa siku mbili tena huko huko. Atafanyaje mtu huyo? Na mwingine hawezi kufunga kwa sababu kazi yake ngumu ya kuchimba mitaro, kila siku afanya kazi hiyo ngumu kweli kweli, kukata magogo, kubeba mawe na kubeba hivi. Kufanya hivyo ikifika saa 4 saa 5 tayari yuko hoi, atakiwa lazima ale ili apate nguvu. Tutamwambia usifanye kazi au tutamwambia fungua? Eti wewe ukifikiria utakuwaje kwa fikra zako? Na kama amezidiwa, sasa ndo kazi yake kila siku hivyo hivyo. Hiyo ni kazi, kuna watu kazi zao ndio hizo. Basi inshallah tutakuja kuangalia kwenye darasa mbili tatu zilizobakia, alafu tutaangalia kama kuna uwezekano wa kusoma baadhi ya vitabu vya aqida. Barakallahu fikum. Ndio itakuwa hakuna maswali eh? Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Zimbil pia inaitwa al-miktal, kapu, tenga.
Kwa hiyo akalitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapu ambayo ndani yake kuna tende, akasema qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule mtu, tasaddaq bihadha, toa sadaka kwa tende hizi. Tasaddaq bihadha, toa sadaka, yani toa kafara kwa tende hizi. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema yule bwana, fahal ala afqara minna, sadaka hiyo je ni juu ya yule aliyefakiri zaidi kuliko sisi? Nimpe nani sasa hapa Madina? Nimtafute maskini. Je, kuna maskini fakiri kuliko sisi, kuliko mimi? Fama baina labataiha ahlu baitin ahwaja ilayhi minna, hakuna baina ya laba mbili za Madina, baina ya hara mbili za Madina. Sasa Madina ina harra, alharra ni al-ardhu allati fiha hijaratu sud au hijaratun sud. Harra ni ardhi ambayo ina mawe meusi, inaitwa laba na vile vile inaitwa lubatun. Sasa mji wa Madina umezungukwa na hara mbili, Wabar na Waqm, upande wa magharibi na upande wa mashariki. Kutoka nje ya Madina kuna eneo kubwa, ukienda upande wa magharibi utakutana na mawe meusi, mawe meusi kama yameungua hivi. Kuna kauli unasema ni volcano iliwahi kuwaka miaka fulani, na pia inasemekana ni ule moto aliotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ulitokea huko zamani, baada ya miaka kadhaa tangu kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, uliwaka moto katika mji wa Madina, ikawa unaonekana moto wake kwa watu walioko Sham. Sham tukichukua Damascus kutoka Madina mpaka kufika mipaka ya Syria zaidi ya kilomita 800 na karibia 1000, na kutoka mpakani mpaka kufika Dimashq si chini ya kilomita 300. Kwa watu waliko Dimashq walikuwa wakiuona moto unaowaka Madina, uliwahi kutokea moto mkubwa sana, wallahu a'lam. Lakini katika mji wa Madina kuna hara mbili, na hara ni ardhi ambayo ina mawe meusi. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu inaitwa labba wa lubatu. Sasa anasema hakuna katika labba mbili za Madina, ni pande mbili zenye mawe meusi katika mji wa Madina. Anakusudia mji wa Madina, watu wa nyumba ambao wanahitajia zaidi hizo tende kuliko sisi. Kwa hiyo kinaambia nitoe sadaka, sadaka ni mpe nani? Na sisi ndio mafakiri katika mji huu. Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallama hatta badat nawajidhu, akacheka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mpaka yakadhihiri magego yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akacheka sana kwa kauli ya yule mtu aliposema, fahal ala afqara minna, je, ni kwa watu walio mafakiri zaidi kuliko sisi? Al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala katika Nail al-Awtar anasema sababu dhahikihi sallallahu alayhi wasallam ma shahadahu min hali ar-rajul, sababu ya kucheka Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yale aliyoyashuhudia kuhusiana na hali ya mtu aliyoiona hali yake, haithu jaa khaifan, pale alipokuja ana hofu, anatetemeka, anaogopa, ala nafsi, khaifan ala nafsi, ni mwenye kuiogopea nafsi yake, raghiban fi fidaiha mahma amkana, hali ya kuwa ni mwenye kutaka kuwa na raghba ya kuikomboa nafsi yake vyovyote itakavyowezekana. Alipokuja tayari amejawa na wasiwasi, itakuwaje, halaktu ya Rasulullah, ana hofu fulani. Falamma wajada rukhsa tami'a fi an yakula ma u'tiyahu fi al-kaffara, alipopata rukhsa tu akaanza kupata tamaa ya kula katika kile kilichopo katika kafara. Kwa tayari ile ilikuwa sasa atakapewe yeye kafara.
Pia inasemekana kuna sababu nyingine zilizotajwa. Inasemekana Mtume sallallahu alayhi wasallam alicheka kwa sababu ya bayani ya mtu, alikuwa fasaha katika kuelezea yaliyomsibu na kuweza kufikia katika makusudio yake. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alicheka sallallahu alaihi wasallam, na mara nyingi kucheka kwake kulikuwa kutabasamu, lakini hapa amecheka mpaka yakadhihiri magego yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa vile na yule bwana kwamba ala fahal ala afqara minna fama baina labataiha ahlu baitin ahwaj ilayhi minna, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipocheka akamwambia waqal idhhab fa at'imhu ahlak, basi nenda akamlishe ahli yako, kampe ahli yako, nenda kawalishe watu nyumbani kwako. Rawahu aljamaa, hadithi umepokea jamaa ashabu alkutub sita wa Ahmad. Wa fi lafdhi Ibn Majah qal a'tiq raqaba, katika lafdhi la Ibn Majah limekuja acha huru mtumwa. Qala la ajiduha, akasema simpati mtumwa, mimi sina mtumwa. Qala sum shahrayn mutatabi'ain, akasema basi funga miezi miwili mfululizo. Qala la utiqu, akasema siwezi mimi miezi miwili siwezi, la utiqu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio akamwambia at'im 60 miskina, lisha maskini 60. Wa dhakarahu wa fihi dalalatun qawiyatun ala tartibi, akitaja hadithi mpaka mwisho wake, lakini anasema kuna ushahidi wenye nguvu juu ya mpangilio, kwa maana kwamba yoyote atakaye muingilia ahli yake katika mchana wa Ramadhani, basi utaratibu wa kafara unakuwa hivi: kwanza uache huru mtumwa kama mtumwa yuko. Hakuna mtumwa, kinachofuatia ni kufunga miezi miwili mfululizo. Ikiwa sasa huwezi kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya utu uzima, ikawa huwezi kwa sababu ya udhuru wa kisheria, ndio utaambiwa ulishi maskini 60. Sasa yote haya na maelezo kuhusiana na utaratibu wa jambo hili, kuhusiana na masala ya kafara. Miongoni mwa maelezo ambayo tutayatoa ni kuhusiana na je, itatosheleza mtu amefanya makosa hayo katika siku moja, amemwingilia ahli yake katika mchana wa Ramadhani, alafu kabla ya kutoa kafara akarudia tena kosa hilo hilo kabla hajatoa kafara, pengine jambo hilo kalifanya asubuhi, alafu jioni karudia tena hivyo hivyo. Je, kafara zitakuwa mbili au kafara ni moja? Unanielewa? Hilo ni suala la kwanza. Suala la pili ni suala la ahli yake. Je, ahli yake naye mwanamke naye atalazimika atoe kafara au kafara ni kwa mwanamume peke yake? Sio wote wamefungua kwa jimaa. Je, itamlazimu mwanamume peke yake au na mwanamke pia? Na pia suala mathalan, amefanya kosa hilo alafu kabla ya kulitoa kafara ikawa yuko safarini, akapata safari ya ghafla, akapata udhuru wa safari, lakini kosa lilitangulia. Je, atahesabika tena kwamba maanake akipata safari ni udhuru wa safari, lakini umekuja baada ya kosa. Sasa udhuru ulipojitokea na ile ruhusa ilipotokea, umefuta lile kosa au kosa litabaki pale pale?
Na mtu asiyejua, mimi sijui kama hukumu yake ndio namna hiyo. Mathalan, umefanya kosa hilo ukiwa hujui kwamba wewe watakiwa uache huru mtumwa au ufunge miezi miwili mfululizo au walishe maskini 60. Sijui, najua kwamba haifai tu, lakini sijui kama kuna kafara. Je, kuna upendeleo fulani utapewa au hukumu ndio hiyo hiyo? Kama jingine ni swala la mtu atakapokuwa amefanya jambo hilo la jimaa katika saumu ya kulipa saumu ya Ramadhani. Yeye ilikuwa siku ile analipa Ramadhani, sio ndani ya Ramadhani. Anatekeleza saumu ya faradhi ya kulipa mwezi wa Ramadhani, alafu akafanya jambo hilo. Je, hukumu yake ni kama ndani ya Ramadhani? Swala jingine, mtu atakapokuwa amefungua kwa kula au kunywa, ikawa tayari kashafungua katika mchana wa Ramadhani, alafu akaja akafanya jimai, je, atahesabika ni kama yule ambaye alikuwa amefunga? Yote haya ni masala yanahitajiwa yapatikane jawabu ndani yake. Kuna mambo mengi yanatajwa na wanawachuoni katika masala haya, lakini sitatosheka na yale ambayo yatakuwa yanatugusa katika mujtamaa wetu. Tuanze na swala la kwanza. Kwanza suala la tartib, labda tungeanza na hilo, tungeanza na mpangilio. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba hakulazimu mpangilio. Unaweza ukafunga, yani unaweza ukaamua hapa ni chague lipi baina ya kuacha huru mtumwa na kufunga miezi miwili mfululizo na kulisha maskini 60. Mchague lipi hapa jepesi? Kwa wakati wa sasa lipi jepesi? Kulisha maskini 60. Baadhi ya wanawachuoni wanaona mtu anakuwa na khiari, ni riwaya kutoka kwa Ahmad na ndio kauli ya Malik vile vile. Lakini jumhurul ulama, na ndio kauli mashuhuri kutoka kwa Imam Ahmad, na ndio kauli ya Thauri na Auza'i na Shafi'i na wengineo, kwamba anatakiwa afuate utaratibu. Na ndio kauli ya Imam Shaukani katika Al-Awtari baada ya kuitaja hadithi hii, afwan, ndio kauli ya al-Imam al-Majd ibn Taymiyyah baada ya kuitaja hadithi akasema fihi dalalatun qawiyatun ala tartib, kuna ushahidi wenye nguvu kabisa juu ya taratibu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuuliza moja baada ya jingine, waweza kuacha huru mtumwa? Akasema siwezi. Waweza kufunga miezi miwili mfululizo? Akasema siwezi. Mpaka ilipokuwa sasa hawezi, ndio akaambiwa, akaulizwa, je, waweza kuwalisha maskini 60? Kuonyesha kwamba kuna mpangilio, ukishindwa hili ndio lije hili. Na hiyo ndio kauli iliyokuwa na nguvu. Swala jingine ni swala, je, mwanamke naye atalazimika? Lazima na yeye atoe kafara? Ikiwa ametezwa nguvu, hili jambo halina ikhtilafu kwamba ameshikwa nguvu juu ya jambo hilo, basi ile ni ikhtilafu. Mwanamke amefanywa, amebakwa mathalan, masala haya hayo katika khiari yake. Sasa limekuja suala kwamba kwa khiari yake, je, na yeye atalipa kafara? Kauli ya kwanza ni kwamba atalipa, ni kauli ya Imam Malik na Abu Hanifa na wengineo. Lakini kauli hii pia nayo imetiliwa nguvu na Sheikh al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz na al-Allama bin Uthaymeen rahmatullahi alayhima. Wao wametilia nguvu jambo hili kwamba mwanamke naye pia atatoa kafara maadamu hakutezwa nguvu. Kauli ya pili wanasema haimlazimu mwanamke kutoa kafara, kafara ni kwa mwanamume peke yake. Hii ni kauli ya baadhi ya wanawachuoni, na ukitazama lafdhi la hadithi lilivyokuja laelekea huko, na ndio maana Mtume swalla salam pia amemnyamazia, hakutaka kujua habari ya mwanamke. Je, mke wako naye aweza kutoa sadaka naye kuacha huru mtumwa? Je, mke wako aweza kufunga? Kama wewe huwezi, mkeo naye aweza? Hakuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali amemuuliza huyu mwanamume, na kilipopatikana kile cha kutolewa kafara pia akampa yeye, akamwambia tasaddaq ala ahlik.
Kuonyesha kwamba mwanamke hahusiki. Ala kuli hali kuna mijadala mirefu katika hayo, lakini inavyoonekana kwa mwanamke katika hili hahusika. Katika kafara nakusudia kuja kulipa lazima naye atalipa, lakini kafara, je, mwanamke naye husika? Kwa mazungumzo yaliyojiri hapa kumjibu hadithi, naam, hahusiki. Kwa nini? Ya kutajwa na kutokutajwa ni dalili ya kwamba aliko. Naam, hahusika. Hahusika. Mbona hakutajwa? Aliyeuliza ndiye aliyejibiwa, naye angekuja angejibiwa kivyake kwamba wewe haumo. Jumhur ulama wanasema hii ni qadhiyatul hal, qadhiyatul hal, qadhiya fulani ya hali fulani tu ndio imetolewa jawabu. La yadullu ala fasukutu anha la yadullu ala alhukm, kunyamaziwa mwanamke haifahamishi juu ya hukumu. Lihtimali an takuna almar'atu ghaira sa'imatin, kwa ihtimali ya kuwezekana mwanamke kwamba alikuwa hakufunga siku hiyo, pengine anyonyesha hakufunga. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumzungumzia mwanamke. غير صائمة العذر من الأعذار. ويحتمل أن يكون سبب السكوت عن حكم المرأة ما عرفه من كلام زوجها بأنها لا قدرة لها على شيء. Nasema vile vile nihtamili sababu ya kunyamaziwa kutolewa hukumu mwanamke ni yale aliyoyafahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na hali ya mumewe kwamba hawana uwezo. Kwa hiyo kuna ihtimali, lakini kule kunyamaziwa kwenyewe, kule kunyamaza si hukumu. Kwa hiyo huwezi kusema ahusika au mwanamke hahusiki kwa sababu Mtume hajasema kitu, si hajauliza, ndio maana. Kwa hiyo kwa dhahiri ni kwamba naye pia ahusika mpaka ije nafsi ya kumtoa. Wallahu a'lam. Lakini kauli ya pili ina nguvu zaidi kwamba husiki, nayo pia ina nguvu zaidi kuliko ile ya kwanza, lakini ihtiyat ni kumhusisha mwanamke mpaka ije dalili kwamba husiki. Nukta nyingine ambayo nilitaja ni nukta nilitaja mwanzo kabisa, Hiyo itakuja hiyo. Aya, mtu amefungua kwa kufanya jimaa katika mchana wa Ramadhani, kisha baada ya muda kidogo akapata safari au akapata udhuru wowote wa kisheria unaomruhusu afungue. Wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya mambo mawili, juu ya kauli mbili kuhusiana na mtu huyu. Kila kadhia utakayoitaja katika kadhaa hizi nyingi zina ikhtilafu, masaili ya furu. Baadhi ya wanawachuoni wa Kihanafia, na ni kauli katika kauli moja katika kauli za Imam Shafi rahmatullahi alayhi, kwamba basi itakuwa na kafara nayo imeondoka, ishaondoka maadamu baada ya pale alipata udhuru wa kisheria wa kumfanya afungue. Kwa mfano kama alipata maradhi ghafla baada ya jambo lile, baada ya jimaa, au akapatwa na wazimu na mengineyo, basi. Na kama mwanamke mathalan baada ya pale akapatwa na haid au nifasi, ataambiwa kwamba basi hamna kafara tena. Lakini kauli ya pili ambayo ndio kauli yenye nguvu, hilo halitaanguka, itabaki pale pale maadamu alifanya mahdhura hii, makatazo haya na jambo hili lilokatazwa amelifanya akiwa hana udhuru, hata kama udhuru utakuja kutokea baadaye na ruksa nyingine itatokea baadaye, hilo halitadhuru kitu, lakini tutaangalia pale mwanzo alipofanya, alifanya katika hali gani. Na hii ni kauli ambayo imetiliwa nguvu, ni kauli ya jumhur ulama na imetiliwa nguvu na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Tayib, je, mtu akiwa hajui kama nilivyosema, amefanya hivyo lakini hajui kwamba kufanya jimaa katika mchana wa Ramadhani Kunawajibisha kafara. Mimi sijui, mtu anatoa udhuru, mimi sikujua bwana, mimi sikujua kama kuna kafara. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema idha wati'a as-sa'imu fi nahari ramadhana wa qala jahiltu tahrimahu fa in kana mimman yakhfa alayhi liqurbi islamihi wa nahwihi fala kaffara wa illa wajabat. ولو قال علمت تحريمه وجهلت وجوب الكفارة لزمته الكفارة بلا خلاف. Haya ni maneno ya Imam Nawawi na ndiyo maneno ya sawa sawa. Anasema mtu atakapofanya jimai, mtu aliyefunga atakapofanya jimai katika mchana wa Ramadhani, idha wati as-saimu, atakapofanya jimai aliyefunga fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, waqala, na akasema jahiltu tahrimahu, mimi sikujua uharamu wake, fa in kana mimman yakhfa alayhi liqurbi islami, ikiwa akiwa ni katika wale ambao linajificha juu yake jambo hilo kwa sababu ya ukaribu wa kusilimu kwake, yani tangu amesilimu ana siku ya pili leo mathalan, au muda mfupi tu amesilimu, kuna mambo mengi katika Uislamu hayajui. Moja katika hayo ni hili, kwa sababu ya ukaribu wa kusilimu kwake, wa nahwihi, na mfano wake, fala kafarata, hakuna kafara alayhi, hakuna kafara juu yake. Huyu ana udhuru, ana udhuru. Au kama aliposema wanahwihi na mfano wake, ni mtu Muislamu amesilimu, lakini huko alikokulia ni mazingira ya maporini, yuko mbali kabisa na mambo ya ilmu, hawezi kuuliza, yuko mbali kabisa na dini, hakuna wa kumuuliza dini wala kumfundisha dini. Amepewa udhuru huyu, amekulia katika mazingira hayo. Na kinyume cha hivyo, kama si mgeni katika Uislamu na pia amekulia katika mazingira ambayo aweza kuuliza, wajabat, itapasa kafara juu yake. Lakini mathalan akisema mimi najua kwamba ni haramu, alimtu tahrimahu, najua uharamu wake kwamba mtu kufanya jimai katika mchana wa Ramadhani ni haramu, hilo nalijua, lakini wajahiltu wujuba alkafara, sikujua mimi ule wajibu wa kafara. Unafahamu? Sikujua mimi wajibu wa kafara. Lazimatuhu alkafara, kafara itamlazimu bila khilaf. Kama mtu afana Allahu wa iyyakum ameingia katika zina, akasema mimi nilikuwa sijui, najua kwamba ni haramu, lakini sijui kwamba mzinifu alioa apigwa mawe, nilikuwa sijui. Ataambiwa basi umesamehewa? La. Kama vile ilivyo katika sheria hizi za kilimwengu, kutokujua adhabu ya kosa, kwamba mimi sijui kwamba mtu akifanya hivi afungwa, nilikuwa sijui, hakumuondoshea adhabu. Ala, kumbe kufanya kosa hili kufungwa ni miaka 30. Bwana hakimu, nilikuwa sijui bwana jambo hili, kama mtu afungwa miaka 30, najua miezi 6 tu hivi mathalan. Hakufanyi kwamba aondoshewe adhabu au kwamba hana makosa, makosa anayo. Umefahamu eh? Haya, jambo jingine ambalo lipo mtu, lakini mambo mengine tuwaacha watu waulize, yani mtu akija kiuliza tutamjibu, si kila kitu chazungumzwa, sio? Yani mambo mengine tuwaachie waulizaji. Swali lingine ambalo lilikuwa tumelitaja ni mtu alifungua kwa jambo jingine, kwa kula, amefungua kwa kunywa, amekunywa kwa makusudi, alafu baada ya kufungua hivyo akafanya kosa jingine, sasa ndio akaenda kukutana na ahli yake katika mchana wa Ramadhani. Je, maadamu kashafungua kabla, ataambiwa basi wewe kwa sababu ulishafungua pale, hii haina neno, au atalipa kafara? Pamoja na kulipa siku ile atatoa kafara. Kuna masala, kuna kauli mbili katika masala haya. Moja katika hayo kauli hizo ni uwajibu wa kafara, na ndio kauli ya wengi katika wanawachuoni kama vile Imam Malik na Ahmad na Abu Hanifa. Kauli ya pili kwamba hatapasa kafara, naye ni madhhab ya Imam Shafi rahmatullahi alayhim, kwa sababu wanasema tayari saumu yake ilishaharibika, Tayari saumu ishaharibika. Kwa hiyo hayuko tena kwenye saumu, na yeye hakuharibu saumu yake kwa jimaa. Na kauli hii imetiliwa nguvu sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ametilia nguvu kauli ya kwanza na akaitetea sana, na kauli ya pili lakini ndio iliyopewa nguvu, kwamba muallif ameipa kauli hii kauli nguvu, kauli hii ametia nguvu kwa sababu ya hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu ta'ala anhu, kwa sababu yule msemaji alisema waqa'tu ala imraati wa ana sa'im, mimi nimemwingilia mke wangu na hali ya kuwa mimi nimefunga, kuonyesha na hali ya kuwa amefunga. Kwa hiyo kama ingekuwa hakufunga kuna hukumu nyingine, wallahu a'lam. Lakini kulipa kafara ni aula kwake yeye, na Sheikhul Islam ametilia nguvu kauli hiyo kama ilivyokuja katika Majmu'ul Fatawa. Masala ya raqaba, kuacha huru mtumwa, nadhani pia tunatoa fursa kwa waulizaji baadaye tutakapokuuliza masala. Je, lazima awe mu'min kama vile ilivyokuwa katika sehemu nyingine katika dhihari na nyinginezo, lazima awe salim min al-uyub na mengineyo. Akiamua mtu kufunga miezi miwili mfululizo, je, miezi miwili hii yazingatiwa idadi au inazingatiwa muandamo? Kwa maana atafunga siku 60 au atakachoangalia yeye ni mwezi muandamo. Pengine mwezi huu umeandama na 29 na unaokuja 29 vile vile. Atakuwa amefunga siku ngapi? 58 mathalan. Kwa hiyo kinachozingatiwa ni mwezi muandamo au ni siku 60? Kauli ambayo iko wazi tu ni kwamba atafunga miezi miwili, itakuwa kwa kuzingatia muandamo. Lakini akifunga siku 60 sawa, lakini akifunga kwa kuzingatia muandamo ndivyo inavyotakiwa. Mtume صلى الله عليه وسلم amesema shaharaini, na shaharaini, shahri sio lazima ni siku 30. Kwa hiyo atazingatia mwezi muandamo. Ama kulisha maskini ni 60 miskina, maskini 60. Na ikiwa mathalan atafunga alafu ikatokea akakatisha siku moja, kama bila ya udhuru itachanguka ile, lakini kama ni kwa udhuru itakuwaje? Kama ni kwa udhuru atasamehewa, ataendelea, pamoja na kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana kidogo katika hilo, lakini sawa sawa, kama ikiwa ni kwa udhuru basi atakata. Tayib, akiamua sasa kama ikiwa imeangukia kwenye kuwalisha maskini 60, itatosheleza kumlisha maskini mmoja mara 60 au maskini 10 mara 6 au maskini 6 mara 10? Si zote itakuwa 60 zimetimia, eh? Maskini mmoja 60, maskini mmoja kama 60 mara 60, mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka 60 zikafika, kwa sababu ya kafara hii. Itatosheleza au lazima wawe maskini 60, 1, 2 mpaka 60? Au itatosheleza kwa maskini 10 akawalisha mara 6, au kinyume chake maskini 6 mara 10 itatosheleza? Kauli ya kwanza ni kwamba itatosheleza hata kama ikiwa ni maskini mmoja akalisha mara 60, na hizo mara nyingine tulizozitaja, hiyo itakuwa imetosheleza. Lakini kauli ya pili ni kauli ya Abu Hanifa ya kwanza. Ya pili wanasema la, ni lazima wawe maskini 60. Hii ni kauli ya jumhuri ulama, lazima idadi yao wawe 60, 1 mpaka 60. Na hii kauli ya jumhur, lakini Ibn Hazm ameitetea sana na akaitia nguvu, kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم alimuuliza hal tastati'u an tut'ima 60 miskina, je, utaweza kuwalisha maskini 60? Kwa hiyo akataja idadi pale, maskini 60.
Je, ile ya kulisha kwa sababu ya kufungua mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya udhuru, pengine kwa sababu ya utu uzima, kila siku atalisha maskini, ile ingiana hii ile iko tofauti. Unaweza kumlisha maskini huyo huyo mmoja kila siku ukamlisha. Lakini hili pia ni jambo lina wasaa, isipokuwa wanawachuoni baadhi yao wamesimamia hapo kutokana na nas. Sasa ili kujitoa katika shaka, ni mtu vizuri akasimama kwenye nas, kwenye andiko, akasema basi nitawalisha maskini 60, maskini 60 wapatikana kiasi cha kuwalisha. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema utamlisha kibaba kimoja kwa kila miskini mmoja, kibaba mudu. Wengine wasema pishi, lakini wengine wasema kile kitakachomtosheleza maskini, utamlisha maskini kitakachomtosheleza. Na hili ndilo ambalo lina nguvu zaidi, chakula ambacho kinaliwa katika mji ambacho watu hula ghaliban katika wakati huo. Umefahamika? Je, itafaa katika hao kumlisha mtoto mdogo? Ikawa wewe umedhamini chakula cha mtoto mdogo. Baadhi ya wanawachuoni wanasema itatosheleza, lakini atampa walii wake, mlezi wake. Abu Hanifa anasema itosheleze mpaka awe mtu rajul, yani wasema mimi nampa huyu mtoto mdogo huyu, lakini wampa yule walii wake, bwana, hiki chakula cha maskini kwa ajili ya huyu mtoto. Lam yatam, hajafikia umri wa kula. Taibu, swala jingine ambalo linafuatia, je, katika masala ya kuwalisha maskini kuna lazimika kufuatana atatabu? Jawabu ni kwamba hakulazimiki kufuatana katika kulisha maskini. Tatabu iko kwenye kufunga, kufululiza kwenye kufunga. Lakini leo zakalisha maskini watano, baada ya siku mbili tatu kalisha wengine watano, hivyo hivyo mpaka watimie 60. Hakuna ulazima wa mfululizo kwamba ufululize wote waishe. Wallahu ta'ala a'lam. Baada ya hapa itakuja masala ya nyudhuru. Sasa watu wenye nyudhuru, mtu amefungua kwa sababu ya kunyonyesha, kwa sababu ya mimba, kwa sababu ya safari, kwa sababu ya uzee na hali zao, kitu gani watakiwa wafanye, itakuwaje? Kwa mfano mtu yuko safarini na mwezi wa Ramadhani ameruhusiwa kufungua, akaamua kufungua. Je, ataruhusiwa kukutana na ahli yake katika mchana wa Ramadhani, au naye akikutana naye atakuwa lazima atoe kafara? Si ndivyo? Vipi hilo? Yeye ameruhusiwa, yuko safarini, amesafiri na ahli yake, kwa hiyo hakufunga, kwa hiyo atalazimika kujizuia kukutana na ahli yake, kwa hiyo ameruhusiwa kula na kunywa tu. Eti ilikuwaje? Ameruhusiwa. Kwa inshallah tutaangalia masaili hayo yaliyobaki. Tutakuwa tunakwenda kidogo kidogo, tutaja swala hili na jawabu lake, swala hili na hivyo hivyo, na nyinyi mtakuwa madhibiti. Tukipata darasa mbili tatu baada ya hapa, itakuwa darasa hii imeisha biidhnillah. Kuna swali labda moja? Naam, tafadhali.
صوم شهرين متتابعين فيه خيرية بعد انتهاء رمضان أو
Hakuna ulazima kwamba lazima baada ya Ramadhani tu awe aanze kufunga, hiyo kufunga miezi miwili mfululizo. Hakuna sharti hilo. Lakini kila mtu anapofanya haraka na katika mambo kama haya ni bora zaidi. Usisubiri shafika Shaabani huko, hakuna nafasi ya miezi miwili tena. Ikiwa mtu amefanya jimai na kabla ya kutoa kafara akafanya tena jimai, nini hukumu yake? Umekhtalifiana wanawachuoni, lakini wanasema kwa huyu hukumu yake kafara yake itakuwa ni moja tu. Lakini mtu mathalan amefanya jimai kisha akatoa kafara siku hiyo hiyo, alafu akarudia tena akafanya jimai, atatoa kafara nyingine. Kafara zake zitakuwa mbili, badala ya moja itakuwa mbili. Sasa atatoa ya pili.
Naam.
Anauliza kwamba watu wa kulipa kafara, mfano kama kulisha maskini, unafanya siri siri au una haja kuambia wale unaowalisha ni maskini?
Hakuna haja kuwaambia kwamba jamani hiki chakula cho hapa ni kafara, mimi nilifanya jimaa katika mchana Ramadhani. Hakuna sharti hilo. Wajibu alayhi alqada, na ni wajibu juu yake kulipa kafara na kulipa. Kafara ni mbali na kulipa mbali, kwa lazima vitu viwili vifanyike. Wallahu ta'ala a'lam. Naam,
Hukumu tunayo baada ya Ramadhani au wakati ule ule kama nimefanya tendo hilo
ndio hapa tukawa tumezungumza hapa, hakuna sharti la hapo kwa hapo, nadhani utakuwa umeelewa, lakini ukitanguliza kufanya haraka ni bora. Naam,
Swala la mtu analipa kadha ya Ramadhani, analipa kadha ya Ramadhani lakini
mtu anayefanya analipa qadha, yuko kwenye qadha ya Ramadhani katika, bila shaka tukisema qadha itakuwa nje ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndani ya Ramadhani wakati wake wakati unakuwa ghairu muwassa. Ramadhani iko ndani ya Ramadhani, imejitosheleza yenyewe, ikiisha imeisha. Kwa mtu analipa Ramadhani alafu akafanya jimaa katika mchana wa kulipa, je, na yeye atalipa, atatoa kafara? Aljawabu la, jawabu hapana. Ili imewekwa hasa kwa hurma na heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mubarak. Wallahu aalam. Masala kila masala tukiyataja na khilaf, lakini hiyo ndio kauli ambayo ina nguvu. Tafadhali.
Nauliza kwamba labda katika mji huo ambao unaoishi kuna maskini wachache, na kwamba labda kuwazidi, lakini labda katika mji unaoishi mathalan kijiji,
Wapi huko? Huko kijijini. Kijijini hapo maskini wachache. Tanzania hii, endelea.
kuna maskini wachache. Sasa katika hao watu maskini, lakini vile vile kuna watoto mayatima. Sasa unaweza ukawachanganya.
Na wao walisha maskini. Kama hao nao ni maskini, kauli tumeisoma hapa kuwalisha watoto. Kama na wao ni maskini wanahitajia, watapewa, watakabidhiwa mawali wao, wale wasimamizi wao, kwa kauli ya baadhi ahlul ilm. Najua utataja mifano kama Europe, kwamba kuna baadhi ya nchi mtu anaweza kupata jambo kama hilo akakosa mtu wa kumpa, taambua apeleka Afrika. Ikiwa zungumza Afrika tena vijijini, alafu hakuna maskini wako hapo, au idadi ya watu kidogo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.